Naomba kupatanishwa na mke wangu Mama Peter ambaye nahisi nilimkosea. Okay. Huyu ni mume, hii ingine imeshindikana na ilikuwa ni patanisho nyingine ambayo ilikuwa ingefana sana kwa sababu tungejifunza mengi kutokana na wao. Lakini sasa hivi kuna huyu
Hello.
Bwana Mwaniki.
Habari ya saizi?
Habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Umetuma ujumbe unataka kupatanishwa na mke wako.
Ndio.
Nini ilifanyika ndugu yangu?
Kuna wakati kwa nimeenda kazi Kisumu.
Aha.
Au siku moja nikapigia mke wangu simu.
Okay.
Kuna mwanamke alishika hiyo simu,
Ukapigia mke wako simu?
lakini ikashikwa na mwanamke mwingine.
Aha.
Nikamuuliza mke wangu ako wapi?
Mm.
Akaniambia mke wako amepigiwa simu na mwanaume mwingine na ametoka ameenda.
Ah. Aha.
Sasa hapo mimi nikampigia ile simu nyingine alikuwa nayo, akawa ashiki.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikapiga karibu mara tatu akawa ashiki.
Mm.
Mi nikapandwa na hasira, nikamwandikia message mbaya sana.
Mhm. Okay.
Nikamwandikia nikamwambia, kama hutaki kushika simu yangu umeenda umalaya, ataenda ukalale na babako.
Mm. Mm. Ndugu yangu. Alafu?
Sasa kutoka hapo ikawa nikipiga simu ashiki.
Mhm.
Nikamaliza wiki moja kama ashiki simu yangu.
Mhm.
Sasa baadaye akakuja akashika simu yangu.
Mm.
Sasa hii tunaongea, lakini bado ile mawasiliano si mzuri vile.
Na mwaishi pamoja sasa hivi?
Kuna mahali nimewekea kazi ndiye anaishi huko, mimi niko Nairobi.
Uko Nairobi na kuna mahali umemwekea kazi nje ya Nairobi.
Huko Ushago.
Okay, lakini ni kwako, ni boma yako. Lakini amzungumzi kwa amekasirika bado na wewe.
Kuongea tunaongea, lakini sasa ile uhusiano haujarudi, bado ananiambia nilimwandikia message mbaya sana.
Mm. Na ulipompigia simu wewe alisema alikuwa wapi ama hata hiyo mambo hamja discuss?
Baada ya kumpigia simu baadaye, aliniambia kwamba hakuwa amefunga kazi na ni mtu sijui alikuwa ametuma kwa nyumba amchukulie kitu.
Mm. Mm. Mhm.
Najua anakuanga na simu mbili. Sasa moja huwa anaacha kwa nyumba ama anaweza enda nazo zote mbili.
Mhm. Mm. Kwa hivyo ule alichukua simu alikwambia ati mke wako ameenda na
Amepigiwa simu na mwanaume mwingine akaenda.
sasa ikakutia wivu. Haya, shikilia hapo. Mmeoana kwa muda gani ndugu yangu?
Sasa kutoka 2013,
2013, hiyo ni miaka 5.
lakini tulionana kuanzia 2010.
2010. Kwa hivyo tunaweza sema mko na 8 years together. Okay, wacha tumpigie simu ili tuweze kumuombe msamaha, sawa?
Sawa.
Okay, anaitwa Mama Peter, eh? Halo.
Eh? Yeah?
Mama Peter.
Eh.
Habari asubuhi.
Salama.
Umeamka vizuri lakini biashara inaendeleaje?
Salama. Eh?
Biashara inaendeleaje?
Salama.
Haya, mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sijui kama ushawahi sikia Radio Jambo.
Mm.
Sasa Mama Peter, kuna Bwana Mwaniki, sijui kama unamfahamu, anasema kwamba alikukosea sana na angependa kukuomba msamaha.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Si ushasikia patanisho?
Naisikianga hata nasikia sauti tu.
Hata unasikia sauti eh? Kwa hivyo wewe leo ndio unataka kupatanisha. Kwani nini ilifanyika?
It's a long story, Ngidi.
Is a long story eh?
Mm.
Lakini ku cut the long story short, tuambie tu kwa ufupi nini ilifanyika.
I think tumeishi tu tukikosana for a long time, tumeoana almost from 2013.
Eh. Mhm.
Alinidanganya first thing hiyo 2013, akanambia hajaoa,
Alikudanganya. Aha, akakwambiaje? Aha.
nikajua ameoa.
Ala, ukarealize later kwamba ameoa.
Eh, ako na watoto wanne,
Aha.
lakini akakataa bado, akanambia si bibi yake.
Mhm.
Lakini anatambuliwa hadi home kwao
Okay, kama first wife.
kama first wife.
Okay.
Mimi in my heart sikutaka kuolewa bibi ya pili,
Uh-huh.
na angeniambia from the word go ningefikiria kwanza.
Okay.
Hakuniambia.
Mhm.
Second time tumekuwa tukikosania pesa. By the way, unaweza weka pesa kwa akaunti yake inapotea.
Ah, yaani unaweka pesa kwa akaunti yake inapotea.
Anakwambia ajui mahali ilienda na bank.
Hey, kwani ni ya NYS jamani? Ati pesa ilienda na banki, iliendaje na benki jamani?
Sasa this December
Ehe.
kulikuwa na 50 something k kwa akaunti yake.
Ehe.
Mwezi wa kwanza
Mm.
hakulipia mtoto yote school fees.
Mhm.
Mi ndio nililipa kwanza, mtoto wa kwanza. Wa pili ndio alikuwa anafaa ripoti shule hivi, alikuwa anafikisha mwezi wa pili miaka 3 ndio aende shule.
Ehe. Mhm.
Nikamsukuma ampeleke shule akakataa.
Mm.
Mi nilitoka Gidi.
Mhm.
My sister was sick.
Mhm.
Alikuwa Kenyatta.
Mm.
Mom na sister yangu walikuja kwa nyumba.
Mm.
Wakati walikuja kwa nyumba alinitukana mbele ya mamangu na sister yangu.
Alikutukana mbele ya mamako na dadako.
Yes.
Eh.
Akaniambia aliniokota kama nilikuwa chokora.
Ha? Eh.
Hiyo si aliniokota nilikuwa chokora na niko yaani alinifananisha na chokora mwingine wa home kwetu.
Aha.
After that mimi nilitoka kwa nyumba yake.
Mm.
Ana respect kabisa kunitukana mbele ya mamangu.
Manake ile kitu ametuambia, yeye amesema kuna siku ameenda Kisumu, akakupigia simu, mwanadada mwingine akachukua simu akasema kwamba ulitoka na jamaa mwingine. Sasa hiyo siku anasema kwamba baada ya wewe kutoka pale alikupigia simu akakutukana. Sasa hapo ndio mlikosana.
Hata hakunipigia simu Gidi.
Mm.
Ni ghost, ni ghost.
Ni ghost.
Hakunipigia simu.
Mm.
Alikuwa ananitumia text akiniambia mimi ni malaya.
By the way ametuambia hivyo na ndio kwa sababu anataka kukuomba msamaha.
Akaniambia mimi niko na ukimwi Gidi.
Serious.
Akaniambia niende nilale na babangu Gidi. Ghost.
Eh?
Ndalala na babangu aje?
Anyway, yuko hapa kwa
Akatumia hadi sistangu, tuseme ni sistangu juu huyo mwenye alitumia ni kazi yangu, but tumelelewa mahali pamoja na yeye. Akamtumia text akamwambia mimi hutembea na bwanake.
serious.
Achungane na mimi. Hata akamwandikia text nililetwa hadi kwangu. Aliletea text akimwambia kazi yako huyu anaitwa Ndanu anakaa na bwanako, nimemwona several times. Na tumelala na wanaume, amelala na wanaume wengi sana na mgonjwa ukimwi, so avoid na yeye, na ni kazi yangu. So ananifananisha mimi naweza lala na babangu, niende nilale na ndugu yangu.
Okay, subiri. Bwana Maneki, umesikia habari ya mke wako vile amezungumza?
Yes. Nimesikia.
Haya madai ni kweli ama ni urongo ndugu yangu?
Ya text naweza kubali ni ukweli.
Ongea na mke wako please.
Hello. Mi niko hapa nikuombe msamaha. Najua nilikukosea kabisa, vile mtu anaweza kosea mwingine. I'm on my knees, nikuombe msamaha. Sikurudia kukukosea ama kukuandikia text, lakini nilikuandikia hivyo kwa sababu ya hasira. Naomba msamaha, unisamee from the bottom of my heart.
Hasira gani unitukana hadi na babangu?
Sikumaanisha, I'm sorry. Kutoka ile siku ya mama aliniambia umepigiwa simu na mwanaume mwingine ukaenda na yeye, ni hasira ilinipata, sikukusudia kukuandikia hiyo.
Unakumbuka the first time ulinitumia text na namba si yako, nikakuja nikakueleza vizuri in a good manner, nikakwambia acha kunitumia text, najua ni wewe unanitumia text. Nilikwambia,
Uliniambia, lakini I'm sorry,
nilikureply ni message.
huku reply.
After that ukakuja ukahamia namba ingine ukanipigia nayo na ukaanza kunitusi mbele ya tena namba ingine ukaanza kunitukana.
Lakini nimeomba msamaha, sikupenda kwangu. I don't know what came over me.
Haiwezekani.
I don't know what came over me. I'm sorry. From the bottom of my heart, na kuomba msamaha mbele ya raia, mbele ya mamilioni ya watu, na kuomba msamaha please. I beg you. Nisamee tu. Roho yangu hakuna mwingine. You are only my love. You are only my first love.
Maishani mwangu sijaipenda mwanamke mwingine isipokuwa wewe. Na kuomba msamaha mbele ya mamilioni ya watu. Nisikize tu. Sitawahi rudia kitu kama hiyo. I'm so sorry. Please. Find a position in your heart to forgive me. Najua nilikukosea. Na si mzuri.
Mama Peter, pole sana kwa hayo masaibu. Na unajua kuna watu wana tofauti na hasira zao. Na ukiona bwana wako amepiga simu sasa hivi na vile ninamsikia is very remorseful. Ukimsikia kweli amejuta, na mimi ningeomba sana, yani kama unaweza angazia vile amesononeka, nafikiri ameteseka ya kutosha na amerealize mistake yake. So sijui wewe wasemaje?
Good. Amekuwa akiomba msamaha mara mingi sana. Anasema amechange but hajachange. Atachukua hata hadi simu yangu, achukue mangoli zangu, apate mwanaume kwa simu yangu. Anachukua anapigia mangoli zangu simu.
Anawaambia nini?
Anaanza kuwatusi.
Naelewa, unajua watu wako tofauti na inaonekana kwamba bwana Mwaniki ni watu ambayo wako na wivu ya hali ya juu sana, na ndio kwa sababu unapata kwamba anafanya vitendo kama hivyo. Lakini nafikiri vile amekuja hapa Radio Jambo leo na vile ninamsikia ni kama amelearn from his previous mistakes.
Ni ngumu kumsamehe juu mara ya kwanza aliniambia niko kwake nikiharvest for my mother. Yaani ninakaa kwake nikiharvest for my mother.
Ati unakaa kwake ukifanya nini?
Nikiharvest
Ukiharvest nini sasa?
for my mother. Sijui nilikuwa na harvest nini.
For your mother. Sasa bwana Mwaniki,
Nakusikia Gidi.
ndugu yangu, wewe unaonekana wewe ni mwepesi wa maneno. Yaani unarusha maneno, unatumia watu wa rafa. Why can't you control yourself?
Aki, Mr. Ghost, I'm on my knees. Sitarudia kitu kama hiyo. Mi naomba tu just only a last chance. Na kama mi nitamkosea tena, aki hata nikipiga simu hata sirudie kuongea na mimi tena. I'm on my knees. Please, please, please.
Mama Peter, unasikia bwana vile amejaribu kunyenyekea. Tafadhali mimi nakuomba.
Wewe uomba msamaha hivyo.
Hii ni mara, unajua ukileta kitu hapa Jambo, kila mtu anakusikia na umesha kuomba kwamba umefika mwisho. Na mimi ningekuomba wewe kama mama, wewe kama bibi, ujaribu kumpatia one last chance.
God. Nitashia aje kitanda na yeye na nashia na babangu.
Si ame apologize, si mambo yote ameconfess jamani. Unajua mtu kama amekubali hiyo yote amesema, lakini ameomba msamaha, tafadhali unafaa pia umwangalie umsamehe.
Hiyo ni ngumu kumsamea. Akuje ambie, nitaambia, sijaiambia babangu. Nitamwambia akuje aketi na yeye.
Kwa hivyo
Chenye kitamuliwa ni chake. Mi by the way, Gidi, sijui kama unaweza jua mtu anaweza kukosea, love inaisha. Nitakaa aje kwake kama love ishaisha kwake?
Anyway, mimi nimeona uko na hasira bado. Okay. Lakini tupatie muda kidogo, labda at least tutakuja kumsamehe. Lakini umesema kwamba akitaka akuje nyumbani ili uende kuomba msamaha kwa babako, sio?
Ataamuliwa huko.
Bwana Peter, sawa hivyo?
Najua Mr. Ghost, babake ni hasira sana.
Yes. Hatuna time saizi, time imeisha kwa sababu wewe unamtaka na yeye ametoa masharti. Unaona, kubali kwa sababu ni vizuri.
Ni sawa. Sawa. Ni sawa, sina shida na hiyo mimi.
Peter?
Sina shida na hiyo, nitaenda.
Lakini hata kabla tujamaliza, mimi nataka kukuapisha Bwana Peter kwa sababu hiyo makosa umefanya is too much kama mwanaume.
Sawa.
Umekaa ama umesimama?
Nimekaa.
Inua mikono yote juu
Nimeinua.
na urudie baada yangu. Mimi, majina yako kamili,
Mimi Mwaniki.
jina zako kamili ndugu yangu.
Sasa Ghost itajulikana. Mimi Peter Mwaniki.
Na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba
sitamkosea,
sitamkosea,
sitamtusi
sitamtusi
mke wangu
mke wangu
ama watu wao.
ama watu wao.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
nitampenda
nitampenda
na nitamheshimu
na nitamheshimu
mpaka kifo kitutenganishe.
Mpaka kifo kitutenganishe.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Haya, kazi sasa ni kwako. Mama Peter. Pole sana, lakini tafadhali just find it in your heart to forgive your husband. Sawa?
Lakini mimi niko na one request.
Yes.
Kama anataka tuishi, apeleke yule bibi mwingine home.
Yes. Okay. Hiyo tu sasa mtaongea, lakini kwa sasa tafadhali na kuomba at least mpatie hiyo audience muweze kukaa chini mzungumze, sawa?